Nakuja kaka, anza.
Haya.
Uko vizuri, anasema uanze.
Bwana wewe hatari.
Kuna haja ya kukuuliza?
Tunaweza tukaulizana kwa sababu leo ni Diarra Day. Tunaweza tukamwongelea Diarra au tukaongelea mechi, whatever the case.
Tuanze na hivi na Diarra Day au tuanze na mechi? Tuanze na kipi?
Tuanze na Djigui Diarra, best goalkeeper kwa kutokea kwenye ulimwengu wetu.
Usiseme hivyo sasa.
Mimi si nimeshuhudia magolikipa.
Usiseme hivyo.
Sasa mimi ndo nakwambia, mimi nimeshuhudia magolikipa. Nimemwona Iker Casillas, Ika.
Unataja huko tena?
Sasa utaka makenya akili yenu hapa hapa Tanzania hapana.
Nimejua unamtaja Aishi, na najua unamtaja Juma Kaseja.
Tusivunjiane heshima. Sio tukagombana bure. Diarra sio kufananisha na magolikipa waliowahi kucheza hapa Bongo.
Huyo yeyote.
Hapo tutagombana.
Hata Juma Kaseja.
Mimi nataka tumuongelee Djigui Diarra, golikipa bora kwa kumuona kwenye macho yetu. Kwa kumuona kwenye macho yetu.
Mithili ya Pimpin Kamara.
Modern goalkeeper. Goalkeeper wa kisasa. Ndio maana nimekwambia mimi nimemuona Iker Casillas wa Real Madrid. Footwork yake ilikuwa mbovu sana, mbovu sana. Nimemuona Victor Valdes wa Barcelona. Footwork yake ilikuwa mbovu sana. Nimemuona Edwin van der Sar. Si mnamjua?
Tunamjua.
Kadaka Manchester United.
Tunamjua vizuri.
Mguuni alikuwa mbovu sana. Yaani Van der Sar alikuwa mtamu ambavyo alivyokuwa navyo Diarra vyote anavyo. Save sijui kuruka hivi. Lakini footwork yake kujua kwamba mali hii inapiga pale na hapa anaanzisha mashambulizi, golikipa mwenye kuanzisha mashambulizi. Moja kati ya magolikipa ambao kidogo naweza nikasema nimewaona halafu kidogo anamkaribia Djigui Diarra, Emmanuel Neuer wa Bayern Munich, kidogo kidogo, japo Manuel Neuer makosa mengi, Onana hapana, ana footwork lakini kwenye save afanani na Djigui Diarra.
Onana wa Man U.
Diarra amemzidi Onana kwenye save, yani kwenye kuanzisha mashambulizi, ila Onana footwork yake nzuri, ila kwenye save na nini anazidiwa na Djigui Diarra.
Mikono kwenye mikono.
Ndio maana unaona hata zile tuzo za golikipa bora wa Afrika wakati Onana ameingia, aliingia tu kwa sababu anadakia barani Ulaya, Diarra kwa sababu anadaka Afrika na anadaka Yanga. Ndio maana unaona kidogo judgment zikawa nyingi, lakini kwangu naamini hata nyinyi waandishi wa habari na hata wasikilizaji, hichi ninachokisema ndicho walichokishuhudia kwenye macho yao. Sio tu waandishi wa habari, nasema hata mchambuzi wa mpira wa nchi yeyote, ninachokisema mimi kama anapingana nacho aniambie Edwin van der Sar kamzidi nini Djigui Diarra? Diarra hatari, hajawahi.
Lakini ngodi, kuna watu hapa Tanzania walikuwa wanasema kwamba Diarra ameshuka makali yake.
Hapa Tanzania bwana, sisi tuna shida moja, majungu na fitina.
Kumbe zilikuwa ni majungu.
Yaani sisi majungu na fitina tunapenda sana kukompea kila mtu. Sisi tuwahi kusema hapa Mayele ni mshambuliaji bora kwa kutokea, watu wakatubishia, lakini Mayele kafika Piramidi saizi watu kidogo wanakubali kwa sababu za Piramidi hachezi Yanga. Kwa hata Diarra akienda kudakia Manchester United ndio watu watakubali, kwa sababu Manchester mpaka sasa hivi hawana kipa kama Diarra. Kama utaki basi United mpaka sasa hivi hawana kipa kama Djigui Diarra. Diarra akienda kudaka Manchester United ndo hapa sasa kila mtu Bongo atakubali kwamba kweli wana Yanga walipokuwa wanasema Diarra golikipa bora, ndo watakubali hapo sasa.
Panga pangua.
Lakini kwa sasa hivi hawezi kukubali kwa sababu anadakia Yanga.
Kuna kitu kimoja nilisoma mtandaoni, ameandika mchambuzi. Akasema Yanga Afrika siku hizi imekuwa na mashabiki kidogo ambao wameeleweka eleweka. Zamani ilikuwa mchezaji akifanya vibaya wanamzomea na kumshambulia. Siku hizi
Haijawahi kutokea, sio kweli. Mashabiki wa Yanga tangu Yanga imeumbwa ndio mashabiki bora kuwahi kutokea kwenye nchi hii. Tangu Yanga imeumbwa.
Kwa hao wa kushambulia wachezaji.
Kwanza hawajawahi kuinajisi Yanga yao. Yanga tangu wewe umeona, unaona hawa sasa. Kwani Msuva alikuwa anacheza Yanga alikuwaje? Si watu wakawa wanampelekea mpaka viroba vya mchele pale uwanjani, au nyinyi mlikuwa hampo Gen Z? Au hao wachambuzi wanaosema hivyo nao Gen Z hawakuwepo?
Kwa timu ambayo ilikuwa na tabia ya kushambulia wachezaji wakifanya vibaya ni ipi?
Ni madunduka tangu maisha yao yote. Maisha yao yote Simba ndio wamezoea kushambulia wachezaji wao, sio sisi. Sisi hatujaumbwa hivyo. Yanga tangu mwaka 1935 Yanga wanalinga na wachezaji wao. Wanalinga na wachezaji. Yanga sasa nakwambia, kuna mwaka Yanga walitimua 70, kama sikosei 77 79. Yanga walitimua wachezaji wote, wakachukua wachezaji wa timu B wakapandisha wacheze ligi kuu. Kabaki mmoja tu Kenneth Mkapa kama sikosei. Mmoja tu alibaki. Walobaki wengine wote waliondoka wakaenda kuanzisha ile timu inaitwa Pan Africa. Achana na wale waliokimbia miaka ya 36 wakaenda kuanzisha Madunduka, Queens, sijui Queens, achana na ya wale sio tokea kwetu 36 shekhe wakaenda kujiita kina dada Queens.
Kumbe hata Madunduka anatoka kwenye mbavu yenu eh?
Kabla ya hapo sasa, baada ya hapo miaka ya mbele, wakati wanatoka watu wengine kwenda kuanzisha Pani Afrika, Yanga wakatoa wachezaji chini wakapandisha juu, wakaruka nao na kuwashangilia na kuwaunga mkono mpaka wakawa machampioni. Wewe unalijua hilo? Wakawa machampioni Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Hatujawahi kunajisi wachezaji wetu. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu tutawasifu na tutawanadi siku zote. Atacheza vibaya, atakapocheza vizuri, tunaamini huyu ndo ameshikilia furaha yetu. Karibu bibi Angel sana, mwenyekiti wa Yanga Unbeaten, karibu sana.
Asante sana. Yes. Mwenyekiti, yeah. Yaani ndio timu pekee ina muunganiko wa viongozi na fans wao, members,
Tunaishi kwa amani.
kwa amani na upendo. Yaani unaona mimi hapa najidai kwa sababu nikiwa na mwenyekiti wangu, rais wangu, Engineer Hersi. Enjoy sana. Rais kijana amefanya mambo makubwa sana. Sio wenzetu wanapita, lakini Hersi
Angela Misana,
Goli Yanga leo,
wajifunze kupitia Hersi.
wajifunze, wamesikia
Kupitia Hersi.
mechi ya leo wanasema goli la kwanza penalti mmepewa.
wanasema penati sio kweli.
Mmepewa.
Na moja kati ya timu inaongoza kudhulumiwa magoli ni Yanga Afrika.
Sio kudhulumu.
Timu inayoongoza kudhulumiwa magoli, Yanga anadhulumiwa sana magoli sana.
Sio kudhulumu magoli.
Sisi tumeenda Mbeya pale, kuna penalti tumenyimwa ya haki bila haki.
Mpaka refa akafungiwa.
Mpaka leo unaona tumekosa pointi 3, refa kafungiwa kwa sababu ya kudhulumiwa kwetu. Penalti ya kwanza ilikuwa ni penalti halali. Fullback imepigwa V-pass baada ya kurudisha mpira kwa kipa, karudisha kwa mkono. Haiwezekani mpira utoke mikononi kwa beki uende kwenye mikono ya golikipa, tukakubaliana kwamba ile sio penalti, uongo ambao umekithiri. Ile ilikuwa ni penalti halali, na baada ya hilo kama unaliona tumedhulumu, basi lifuteni libaki la Pacome Peodoh Zouzoua, kwa sababu limefungwa goli la kideoni, zimepigwa tachi za kutosheleza pale, tachi za kugusa. Leo unaweza kalielezea Sheikh?
Mapema sana.
Hebu nipe lile goli lile ambalo zimepigwa tachi, Pacome akaingiza kambani.
Umemaliza. Umemaliza. ايوه، hello hello، مرحبا ومرحبا ومرحبا بكم. تعالوا معي الى اجمل المباراة واعظم المباراة في افريقيا واجمل المباراة في تنزانيا، انها دايان افريكا مع فونتين جيت. فهذه المباراة سمي اي دي ديارا Day، فهذه المباراة سمي ديارا Day لان ديارا لقد لعب المباراة التي قد مضى وهو مريض اي وهو مجروح، فلذلك هذه سمي ديارا Day. بدأ بالكرة، هذا اخذها الكرة من هذا سمى ماكسنجيري، اعطى من محمد حسين، محمد حسين قدم تمريرة جميلة إلى دوكي أبويا، دوكي أبويا انظر من مر أمامه باكومي، أعطاه من هذا يسمى باكومي زيزو، باكومي زيزو رجل من ايفري كوست، رجل من ايفري كوست، لقد سجل الهدف الجميل.
Mwanaume kutoka Ivory Coast fi lugha Kiswahilia, mwanaume kutoka Ivory Coast.
Ivory Coast.
أنا دائما أقول هذا باكومي يسمى مبابي لتنزانيا، إنه مبابي، إنه قاتل، لقد سجل يقتل وهو يفرح، إنه على قمة الفرح. الكرة لقد خرج من دوكي أبويا يسمى بيدري بوكونغو، هذا دوكي أبويا لقد قدم تمريرة جميلة إلى باكومي زوزو ولم يتأخر.
Pedri wewe, Pedri nimemwelewa Duke Abuya hapa.
انظروا حارس كيفما سقط كأنه يريد أن يموت، يا حارس إنك ستموت يوما. هذا باكومي قاتل قاتل قاتل، كأنه مبابي، كأنه مبابي لإسباني، إنه مبابي، إنه مبابي إذا كان في اللعب.
Hakika huyo Mbappe.
هذا يانغا أم ريال مدريد يفكر في العقل.
Hii ni Yanga ule Madrid.
Madrid. Huyu anaona raha kuiongelea Yanga kelele.
Yanga ndo hamtupati, gari lishatuwakia.
Limekia oh.
Singida Fountain Gate goli mbili kakalia.
Kakaria.
Yanga ndo titi fotati, ukija tunajipigia. Kama uwapendi makolo uwazome kidogo.
Makulu tuwazome kidogo.
Yaani unaitwa hujacheza lakini unazomewa.
Au. Alafu mashabiki wa Simba ni watu ambao wanashangaza dunia.
Wanacheza sasa hivi, wanacheza sasa hivi.
Jamani, tushangae kwa pamoja. Mashabiki wa Simba kuwasikiliza na nawataja, awe Kisugu, awe Dr. Mohamed, awe sijui nani. Wewe shabiki wa Simba GB 60 ni vigeugeu, yani unaijua ile nyimbo ya dunia kigeugeu.
64.
Mashabiki wa Simba hawaeleweki. Asubuhi Pantevu mzuri, jioni Pantevu mbovu.
Jioni mbovu.
Baadaye watasema asubuhi Mangungu mzuri, jioni Mangungu mbovu. Hatuwaelewi. Baya kwao lipi na zuri kwao lipi? Watupe uhakika tuwaelewe.
La uhakika kwao
Kama shida ni afya ya akili, basi tusogeze hospitali karibu.
wana timu nzuri.
Wana timu nzuri, wamekubali kwamba wana timu nzuri, wamekubali.
Ndio uhakika wao. Hao wamekubali. Wamekubali.
Kwa hiyo meneja akaondoka, kabaki kocha.
Meneja kaondoka kabaki kocha.
Meneja kaondoka, meneja.
Meneja kaondoka kabaki kocha.
Kabaki kocha
Na wamekubali kwamba kocha aliyopo ni mzuri.
Ni kocha msaidizi.
Kwa hiyo tunakubaliana Matola sasa hivi anafaa kumaliza ligi.
Yule ni kocha msaidizi.
Bwana, ili wakikujibu hili Matola amalize ligi.
Hakuna mtu anayekubali.
Bwana, wakikubali na milioni nakupa.
Kama Unawauliza, waulize
Kama kuna shabiki wa Simba mimi nawauliza ndugu zangu wana Simba, kama mtakubali Matola amekamilika vyeti, basi tunaomba sisi Matola amalize ligi, tuna jambo naye.